Abana kanini, watoto kanini, mmekimbia kutoka Mbeya dada. Kanini umelea kwa shida watoto kanini? Umelea kwa shida kanini watoto? Kanini? Mama yako.
Vilio na simanzi vimetawala kwa wakazi wa kitongoji cha Kibumbe, kata ya Kiwira, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, baada ya ndugu wanne wa familia moja, mke, mume na watoto wawili, kukutwa ndani ya nyumba yao wamefariki, miili yao ikiwa imeharibika. Mdogo wa marehemu wa mke ambaye anaishi jijini Mbeya amesema zaidi ya wiki moja amekosa mawasiliano na familia hiyo ambao wote ni walimu, hivyo ikawalazimu kwenda huko na kukuta milango yote imefungwa, ambapo alitoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji.
Kwa majina naitwa George Ephraim Jaka, ni dada wa marehemu Fortunata Abraham George, ni dadangu wa baba mkubwa wangu mimi aliyefariki. Na dadangu mimi tuna tabia ya kuongea karibia kila mwezi. Sasa ilipofika mwezi wa mara mwisho kuongea naye kwa mwezi wa 7 tarehe 29, tarehe 20 zile kuelekea sensa. Baada hapo ndo sikuongea naye tena, nikasema mama nyingine nikipiga hapatikani, ndo jana ikawa sio hali ya kawaida, yani mwezi mzima yani kutokupatikana kwenye simu. Ndo mimi na baba tukaamua, mara tukatafuta, tukaangalia, tukafuatilia kazini kwao kule kazini kwao wiki nzima, kila mtu kazini kwao wiki nzima hajaonekana kazini. Kwa hiyo sio jambo la kawaida. Tukaamua tuje wenyewe tulifuatilie huko.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Mbeya mjini.
Ya mjini.
Ndio nyumbani kwetu.
Dadako alikuwa anafanya kazi gani?
Dada yangu alikuwa ni mwalimu, shemeji yangu pia alikuwa ni mwalimu.
Alikuwa anafanya kazi wapi?
Shemeji yangu alikuwa anafundisha shule ya English Medium Mbuja. Dada yangu alikuwa anafundisha shule ya msingi Ikuti. Ila alikuja saizi alikuja likizo hapa nyumbani kwake. Baada ya kuja likizo hapa ndio sikuongea naye tena mpaka sasa hivi ndo nakuta mwili wake umenanilia huko chumbani. Kwa maana huko maiti tumezikuta maiti 4, watoto wawili, mke na mume. Tulivyoingia humo ndio tulikuta mapanga chini na nyundo, afu mezani tukakuta sumu, yani hizi madawa ya kumwagia mboga na kikombe na kijiko pale. Hivyo yani. Ila before kabisa tulikuja huko tukaangalia kwamba kuna harufu ilikuwa inatoka before. Baada ya kwenda polisi kurudi tukagundua kuna harufu inatoka, tukavunja mlango. Maana leo tupa ruhusa kuvunja mlango ni polisi, go ahead. Ndio ilikuwa hivyo.
Na katika uhai wao uliwahi kusikia labda kuna fununu yoyote ya nani?
Yani kisa cha mauaji yao, yani wao na mimi kabla ya labda tamko la polisi haijatolewa, lakini mimi ninavyojua dada yangu na mama yangu walikuwa wanananilia, walikuwa na ugongo, wana mgogoro wa kifamilia. Mahusiano yao kwa vizuri sana hivyo. Alikuwa na mifugo nguruwe hivi. Tumekuja before tumekuja hapa tumekuta nguruwe amekufa. Huyo nguruwe amekufa kwa sababu ya njaa.
Michael Simon Mwamwimbe, diwani wa kata ya Kiwira. Awali ya yote tu niseme kwanza, kabla sijasema chochote, nafikiri niwape pole wananchi wangu au wananchi wetu wa kata ya Kiwira kwa haya maswaibu ambayo yametokea mfululizo. Nafikiri ni wiki tu imekuwa kama wiki mbaya. Wiki hii kuna taarifa kama hii, story kama hii imetokea, lakini imekuwa mbaya zaidi. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, nimepigiwa simu na polisi wakitaka kujua udhibiti kwamba kuna taarifa wameipokea kituo cha polisi pale kwamba kuna sehemu kumetokea mauaji. Kwa bahati mbaya nilikuwa sijui chochote, nilikuwa kwenye ujenzi huko kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo nimetoka pale kukimbia mara moja kuja kuona tukio lile jinsi lilivyo. Kwa bahati mbaya nimefika na nimekutana na hii hali. Nimekutana na hii hali mbaya kwa kifupi. Nimekuta hizo maiti ambazo zinaonekana ni muda mrefu kidogo nafikiri na zimeharibika kabisa. Na nilikuwa nimefika nimekuta kuna mapazia wananchi wameyatoa toa kwenye hii nyumba Na kwa bahati nzuri au mbaya kulikuwa na viongozi wa kijiji walikuwa washafika na walipewa kibali kuvunja mlango kwa sababu huyu nyumba ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo baada ya kufika mimi nimeona kuna mazingira kama hayo, nilichokifanya ni kuifunika tu, kuifunika ile mili. Japo ilikuwa imeharibika sana. Nilipoona watu pembeni tukakataza kupiga picha na baadaye nimeamua kuifunika ili angalau kuisitiri. Kwa hiyo kiukweli hali ndio iko hivyo. Hali iko hivyo na ni hali mbaya ambayo tunashindwa kuielezea vizuri. Ni hali jambo ambalo tulizoea kuliona kwenye jamii zetu. Mara nyingi tulikuwa tunayasoma mambo lakini tunaona yametufikia hapa. Mwisho niseme inaonekana ni migogoro ya ndoa kwa taarifa ambazo zipo kwamba kuna migogoro ya ndoa ambayo wamesumbuana muda mrefu. Tukio la juzi migogoro ya ndoa, tukio la leo migogoro ya ndoa. Sasa kuna kila namna sasa nafikiri ya kuliona hili swala kiu serious zaidi, serikali pamoja na kijamii. Nafikiri hizi changamoto zimekuwa nyingi sana. Ifike sehemu tuangalie uhalisia na mila zetu pia, nafikiri zinachangia sana ya mambo ambayo yanaendelea. Inafikia hatua kwa mfano mila za Kinyakyusa, nafikiri sio za Kinyakyusa tu, za Kiafrika kwa mara nyingi. Ndoa kuvunjika inaonekana ni kama mkosi, inaonekana kama ni shida. Lakini mimi sasa kwenye hili kwa matukio mfululizo haya ninaona jambo kwamba ikiwezekana hizi ndoa tuziruhusu kuvunjika, kwa sababu imeshakuwa changamoto kubwa. Hizi ndoa ikiwezekana tuziruhusu kuvunjika, kwa sababu tukio la juzi ni ndoa, tukio la leo ni ndoa. Mengine hatuyaripoti hapa, yapo kwenye jamii zetu yanatokea mabaya sana. Kwa hiyo na kama nilivyosema, inaweza ikatokea binti amekimbilia kwao, wazazi wanamlazimisha kurudi kwenye familia yake, kwa mume wake, wakimsihi, na sisi tumeishi kwa maisha magumu, na sisi tulikuwa tunapigwa, tulikuwa tunaishi maisha magumu. Lakini ifike sehemu tuone kwamba ni tatizo na tuone namna ya kulitatua, kwa sababu imekuwa ni changamoto, na ikiwezekana tukiwepo kitengo kabisa maalum kwa ajili ya counseling kama hizi.
Wilfred Chomo. Rai yangu kutokana na mauaji ambayo sasa hivi yanaonekana yanaendelea ya kutisha, ninaomba serikali isichoke kuendelea kutoa elimu kila kwenye mahali ambapo kukuwa na mikusanyiko, iwe makanisani, kuwa na utaratibu wa kutoa elimu. Hata kama mtu ana hasira kiasi gani, hebu ajaribu kumshirikisha hata mwenzake ambaye ni rafiki yake, anaweza kumpa neno ambalo linaweza kumbadilisha achukue maamuzi magumu.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anney amefika eneo la tukio. Mbali ya kusikitishwa na tukio hilo, ametoa rai kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi sambamba na kuonya kuepuka migogoro ikiwemo ya ardhi.
La kusikitisha ambalo limetokea, tumepoteza watu wanne, wanaume wawili, baba na mtoto wa kiume, na wanawake wawili kwa maana ya mama na mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo Mungu awalaze mahali pema peponi. Nashukuru sana. Habari za mchana. Poleni sana. Poleni. Sasa ndugu zangu, jambo hili limeshatokea linatugusa sote na ni jambo gumu kwa sababu hii ni familia ambayo ni familia mbichi au inayokuwa, ambayo inataka kujijenga na inaonekana ni familia yenye bidii, mmeiona. Lakini sasa hapo baba amepotea, mama amepotea na watoto. Kwa hiyo hamna cha kusema, tunasikitika kwamba limetokea. Na la msingi ni kwamba kwa wale ndugu na jamaa tuendelee kuwasaidia baada ya kazi kwisha, kwa sababu miili imeharibika sana. Tukasema basi izikwe. Kwa hiyo niwaombe wanajamii msaidie katika hilo, kwa sababu ni jukumu letu sote. Na tunayo changamoto kubwa ya kujiua wilaya ya Rungwe. Kwa mwezi hatukosi watu wanne watano Ambao au wamejinyonga au wamekunywa sumu. Sasa na hili linaongezeka sana, yaani kila mwezi kwa taarifa zangu ambazo napokea sikosi watu wanne watano, tena vijana ambao wanajiua. Sasa sisi serikali itabidi sasa tufanye utafiti, changamoto ni nini? Kwa nini jambo hili linatokea mara kwa mara? Kwa sababu kujitoa uhai ni jambo moja gumu sana, lakini watu wanajitoa uhai na hili limekuwa kubwa sana. Kwa upande wa serikali tutafanya utafiti tuone ni namna gani ya kuweza kupambana na janga hili, kwa sababu janga hili ni kubwa katika maeneo yetu haya ya Rungwe. Na niwaombe ndugu zangu, ofisi zetu zina wataalamu wa ushauri nasaha. Ukipata msongo wa mawazo, umeachwa na bibi, una ugomvi wa shamba, una yaani chochote kile ambacho kinakupa msongo mpaka unataka kufanya maamuzi magumu. Najua changamoto za maisha zipo ambazo unapata inakupa msongo wa mawazo, lakini changamoto binadamu tunazimaliza. Sawa ndugu zangu, lakini kwa kuamua namna hii, kwa sababu huyu sasa angalia, kaua watoto wasio na hatia, malaika wa Mungu, inaumiza sana. Sawa ndugu zangu, na mimi niwaombe, kuna changamoto nyingine ambayo ipo ya kujichukulia sheria mkononi katika haya maeneo. Mtu akijenga ni jirani yako, unakuta sio ni Mnyakyusa, lakini ukute ni Mnyakyusa ya Kinyala akajenga hapa, au Mnyakyusa ametoka Mwakaleli akanunua eneo huku akajenga, akataka kupanga namna yake ya kuishi na mpango wake, lakini baadhi jamii ya maeneo husika wanaanza kumsukuma, kumpa pressure, wengine wanaenda kubomoa na nyumba. Juzi ilikuwepo hapo kijiji gani kile? Moja iko Kisiba, saa hizi mtu yuko pale kituoni amekuja kushtaki. Nyingine wiki iliyopita ilikuwepo kule Luangwa. Kwa hiyo hivi vitu vinatuumiza Wanyakyusa. Ndugu zangu, sisi hapa ukitafuta mtu ambaye hajui kusoma na kuandika huwezi kumpata. Wamejaa maarifa na ujuzi, lakini wakati mwingine tunafanya mambo fulani ya kusukumwa na makundi ya watu. Yaani mtu unasukuma na kundi la watu, unasema hivi tumfanyie hivi. Nchi hii ni ya kwetu sote, tunapaswa kuishi kwa usawa mahali popote. Yaani kila Mtanzania katiba inampa haki ya kuishi mahali popote, ili mradi amefuata utaratibu. Wako Wanyakyusa wanaoishi sehemu zingine nje ya Rungwe, hakuna ambaye anabomoa nyumba zao. Sawa ndugu zangu, ni picha mbaya sana. Wengine ni viongozi. Mimi mwenyekiti wangu wa kijiji ni Mnyakyusa kule Babati, tumekaa naye siku, ni msafa wa siku nyingi, watoto wake tulisoma nao sisi, tunaishi nao. Ni waombe, hili limekuwa changamoto pia katika wilaya yetu, na kuna ile picha ya la kundi kulazimisha jambo fulani. Ukipata tatizo unabaki wewe mwenyewe, sio kundi. Ukifanya mauaji unatafuta wewe mwenyewe, sio kundi la watu. Kwa hiyo niwaombe tubadilike pia. Na jambo lingine niliseme, jana alichinjwa mama, kakatwa kabisa koo, kichwa kule, mwili kule, kisa tu anahisiwa ni mchawi. Sasa Wanyakyusa wenzangu, haya mambo ya uchawi yaishapitwa na wakati. Uchawi unapimana nini? Yaani inatia aibu, unaua mtu kwa kumhisia kwamba ni mchawi. Hili linatusikitisha sana. Kuna siku nilitoka saa 8 usiku kwenda kuokoa mtu kule Lufilio. Watu wanabomoa nyumba yake. Wakati kisa ni nini? Kuna mwananchi aliugua, akaumwa kansa ya damu, Akasema huyu ndio amemloga, lakini hospitali imeonyesha kwamba aliumwa kansa. Kuna mwingine tena hapa Makandana tu jirani, tena ni binti mdogo tu, aliugua ugonjwa wa figo. Alipougua ugonjwa wa figo, wakati anaumwa kule hospitalini akasema, mimi nafikiri watoto wa jirani yetu pale wananiloga, na mimi nikiota hapa hospitalini wakati nawekewa drip kama nawaona. Unasikia ndugu zangu? Baada ya kufanya hivyo akafariki yule binti. Waka jirani, kwa sababu ni majirani, wana watoto wadogo. Yule mama wa jirani alikuwa anaminya mtoto sehemu yake ya siri, alafu anasema kijana wa jirani alikuwa na baka. Tunaelewana jamani? Ukatili mbaya kabisa. Tukauliza mtoto, kweli ulikuwa unabakwa? Mara ya kwanza akasema alikuwa anabakwa. Mara ya pili mtoto anatoka damu, kaminywa tena. Akasema hapana, mimi bana, hii mama aliniminya. Akasema hebu we sema hivi, hao watu wafunge, wameua dada yetu, wameua mdogo wako. Tunaelewana jamani? Hizi ni roho za kizamani kabisa, haistahili sifa ya Rungwe. Sawa ndugu zangu, haistahili sifa ya Rungwe. Kufikiria mambo ya uchawi, hili tatizo ni kubwa. Acheni fikra za kiuchawi, hakuna uchawi. Ungekuwa mchawi una uwezo, mbona uendi benki pale ukavuta hela? Uende pale ATM kama wewe ni bingwa wa uchawi, vuta tu hela zinatoka tu. Au beba burungutu la hela unaanzirusha tu, unaziita tu kwa nguvu za kichawi unatupa. Kwa nini unafanya kazi? Sawa jamani, eh? Na wale waganga ambao wanafanya fanya shughuli hizo tutaanza kuwashughulikia. Inawezekana tatizo pia kuna waganga wale matapeli ambao wanachonganisha watu, wanafanya ramli za kipuuzi za uongo. Tutaanza kuwakamata. Haiwezekani unagusa tu Ikuti mambo ya uchawi, unateremka hapa chini chini, watoto sio wamepotea, mkuu wa wilaya nenda, unateremka huko Kisegese mambo ya uchawi, unaenda kule Ilima mambo ya uchawi. Tunatakiwa tufikirie mambo makubwa ya maendeleo, sio mambo ya kichawi. Rungwe inatakiwa ibadilike. Sawa ndugu zangu. Na la mwisho, vijana tufanye kazi na tupunguze unywaji wa pombe, kwa sababu lingine linalosababisha watu kujitoa mhanga na kufa, kujiua, kwa sababu kila Jumatatu unalewa, Jumanne unalewa, Jumatano unalewa, Ijumaa huna cha kutumia. Unaanza kuchomoa ndizi za watu. Ukibanwa unasema ngoja tu nitoe haya maisha. Sawa ndugu zangu, naomba sana, naomba sana vijana tufanye kazi. Nani ameshawahi kuona burungutu la pombe? Pombe haitaisha, itakuwepo mpaka kesho kutwa, mpaka utakapozikwa. Tunaelewana jamani, eh? Haina maana yoyote. We unakunywaje kitu inachemshwa kwanza, inachachishwa kwanza na nini? Inakuharibu na akili. Ya nini? Nani siku moja umeshawahi kuugua ukaambiwa dawa yako ni pombe? Yupo? Ukiwa na njaa, nani ameshawahi kuletewa pombe kwamba hii itakusaidia usife njaa? Vijana tubadilike. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu. Na lingine ambalo linasababisha mauaji, migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi. Ukipata mgogoro wa ardhi, hii tabia ya kuchukua hatua mkononi ya kwenda kuvizia, naomba hii tabia tuiache. Ukipata mgogoro wa ardhi, uje ofisi ya mkuu wa wilaya, tutakusaidia namna ya kutatua mgogoro. Na katika mgogoro kuna mwenye haki, kuna mwingine ambaye hana haki. Ukipewa haki ukanyang'anywa kwa sababu kuna mahakama, naomba ukubaliane na maamuzi, kwa sababu saa hizi ndugu zangu, kila mwezi tunafunga watu wasiopungua 3 4 kwa ajili ya migogoro ya ardhi. Waliofanya mauaji wanafungwa maisha. Sasa namuuliza, eneo lenyewe ni kama uso wangu huu, kaeka kamoja, robo eka, mtu anaua mtu. Akishamaliza kuua na hana namna, anafungwa maisha. Amepata nini? Eneo amekosa, ndugu yake kamkosa na ameshaua. Juzi tu hapa Kimo, binti anataka kuuza eneo, amepata mpenzi, wakataka kuuza eneo.
Kijana wa kiume akasema hapana, tusiuze, hatuna eneo lingine. Jioni wakapanga mkakati, huyo binti akaua kaka yake na mpenzi wake. Kwa hiyo kuna mambo ya hovyo hovyo ambayo ni ngumu kuelezea na kuyasema, kwa sababu ukiyasema haya mambo mtu mwingine akisoma clip kwamba watu wanauana namna hii watatudharau Wanarungwe. Lazima tubadilike. Nchi inaongozwa kwa mfumo wa sheria. Haki ikikosa, tutakushauri namna gani ya kuweza kuishi. Sawa ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, tushirikiane. Na sisi tumekuwa tumetoka tumekesha kwenye mwenge. Mimi nimetoka kusindikiza mwenge na saa hizi natakiwa nipeleke mwenge kule Songwe. Nikasema nipite hapa nimwache kamanda asimamie utaratibu. Lakini la mwisho kabisa, kuna watu waliopiga picha kama wapo walioingia humo ndani wakapiga picha za marehemu na hali yao. Ni kosa la jinai kurusha picha ambazo za marehemu, kwa sababu ili urushe picha ya mtu lazima upate consent. Kwa hiyo unaweza ukashtakiwa ukafungwa kwa kurusha hizo picha. Hili nawaambia tu kwa sababu nawapenda. Sawa ndugu zangu, wewe inakuasha nini kurusha picha ya watu ya marehemu? Inasikitisha. Sawa ndugu zangu, kwa wale waliopiga picha, kwa sababu nimeambiwa walishaingia humo ndani kabla ya polisi hata hawajafika, niwaombe sana zile picha msizirushe, naomba mzifute, utakuja kupata changamoto. Sawa ndugu zangu, unaweza kudaiwa fidia. Sawa ndugu zangu, Niwaombe sana, na sheria iruhusu. Faini yake ni kuanzia milioni 5 na kuendelea, au jela miaka 7. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana, ninawapenda na ndio maana nimewapa ujumbe. Asanteni sana. Nawashukuru sana. Poleni sana. Poleni sana.
Jamii inapaswa kuwa na uvumilivu, pia moyo wa huruma ili kuepusha vifo ambavyo vinaacha watoto yatima na wategemezi kuishi mazingira magumu. Kutoka hapa kitongoji cha Kibumbe, kata ya Kiwira, wilayani Rungwe, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.